Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 23 siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema maaskofu Katoliki wachagua viongozi, katibu mkuu aongezwa muda. Maaskofu kutoka kanisa Katoliki wachagua viongozi wapya, katibu mkuu aongezewa muda. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema ukurasa 7, mbunge apokewa kwa mabango msibani, adai ni mbinu za maadui. Mbunge apokewa kwa mabango msibani, adai ni mbinu za maadui. Ni mbunge gani? Basi habari inaendelea ukurasa wa 7. Lakini ukurasa wa 11, maisha yalivyo, mke simtaki, watoto wangu ninawachukua. Maisha yalivyo, mke simtaki, watoto wangu nawachukua. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Lakini habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ni matobo ya bajeti. Gazeti lako la Nipashe linaandika habari kubwa kabisa kurasa za mbele, matobo ya bajeti. ACT yaikosoa haijibu changamoto za wananchi, yadai kikokotoo bado tatizo. Hayo ni matobo ya bajeti ya ACT yaikosoa bajeti haijibu changamoto za wananchi, yadai kikokotoo bado ni tatizo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini Lissu aanika mkakati Chadema kuvuna kura nyingi vijijini. Lissu aanika mkakati Chadema kuvuna kura nyingi vijijini. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5. Samia rais wa Guinea Bissau wakubaliana kutoa fursa tele. Rais Samia na rais wa Guinea Bissau wakubaliana kutoa fursa tele. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Na kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo na lenyewe kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaandika Tanzania na Guinea Bissau kushirikiana kilimo cha korosho. Marais wawili Tanzania na Guinea Bissau kushirikiana katika kilimo cha korosho. Lakini vipeperushi vyatangaza mgomo Kariakoo, viongozi watua Dodoma. Vipeperushi vyatangaza mgomo Kariakoo, viongozi watua Dodoma. Kuna nini Kariakoo? Basi gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni Mbowe na Lissu waliamsha upya Arusha. Hao ni wakuu wa chama cha upinzani Chadema, Mbowe Lissu waliamsha upya Arusha. Utafiti wa baini hatari utumiaji usiofaa wa protini lishe. Utafiti wa baini hatari utumiaji usiofaa wa protini lishe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ukurasa 19 ni ukatili. Ustadhi Matatani akidaiwa kumjeruhi mwanaye. Huo ni ukatili, ustadhi Matatani akidaiwa kumjeruhi mwanaye. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Askofu Pisa Nzigilwa kuongoza teki. Askofu Pisa Nzigilwa kuongoza teki. Lakini UWT yakemea ushirikina wanaosaka madaraka. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Huo ni Umoja wa Wanawake Tanzania yakemea ushirikina wanaosaka madaraka. Lakini INEC yasogeza mbele uboreshaji wa daftari la wapiga kura. INEC yasogeza mbele uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Kuna nini kwenye uboreshaji wa daftari la wapiga kura? Basi gazeti lako la Habari Leo lina habari kwa kamili ukurasa wa 4. Samia ateua bosi TBS, madedi wawili. Hiyo ni habari ukurasa wa 4, uteuzi wa Samia, mabosi TBS na madedi wawili. Lakini Tanzania na Guinea Bissau zaimarisha ushirikiano. Tanzania na Guinea Bissau zaimarisha ushirikiano. Samia Embalo wakubaliana kukuza biashara uwekezaji. Lakini waahidi pia kutilia mkazo kilimo cha utalii. Waahidi pia kutilia mkazo kilimo na utalii. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado ukurasa wa pili, wa bunge diplomasia ya uchumi imaliza tatizo la ajira. Hao ni wabunge wasema diplomasia ya uchumi imaliza tatizo la ajira. Lakini ukurasa wa 4 ni Majaliwa aagiza mipango izingatie matokeo ya sensa 2022. Huyo ni Kassim Majaliwa aagiza mipango izingatie matokeo ya sensa ya 2022. Ni habari ukurasa wa 4. Embalo ahidi kuiweka huru Afrika na malaria. Hiyo ni Rais Guinea Bissau. Hiyo ni habari ukurasa wa 3.
Lakini JKT yaruhusu wanafunzi kujiunga na kambi za karibu. JKT Jeshi la Kujenga Taifa yaruhusu wanafunzi wa kidato cha sita kujiunga na kambi zilizopo karibu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye Zanzibar Leo asubuhi ya leo na lenyewe lina habari kubwa inayosema Tanzania na Guinea Bissau zafungua ukurasa mpya. Tanzania na Guinea Bissau zafungua kurasa upya. Lakini Dr. Mwinyi amewakosesha ajenda wapinzani, huyo ni Dimo atoa neno. Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi amewakosesha ajenda wapinzani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mzalendo asubuhi ya leo na lenyewe na habari kubwa inasema INEC yatekeleza maoni ya viongozi wa dini na siasa. SMZ waonya vikali wanasiasa wasiochunga ndimi majukwani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yawaonya vikali wanasiasa wasiochunga ndimi majukwani. Lakini historia kubwa yaandikwa tena ni rais wa Tanzania na rais wa Guinea Bissau. Majaliwa asifu sensa ya watu na makazi kuwa ya mfano. Kassim Majaliwa asifu sensa ya watu na makazi kuwa ya mfano. Lakini kuna habari kwenye gazeti lako la Mzalendo, magonjwa matatu ya bakteria wa kinywa. Gazeti lako la Mzalendo katika upande wa afya limekuletea magonjwa matatu ya bakteria wa kinywa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Wamachinga na lenyewe sauti ya wanyonge linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema wafanyabiashara Kariakoo wakanusha uwepo wa mgomo. Wafanyabiashara Kariakoo wakanusha uwepo wa mgomo. Lakini IMF yaidhinisha Tanzania bajeti ya trilioni 2.46. IMF yaidhinisha Tanzania bajeti ya trilioni 2.46. Lakini shilingi bilioni 394.4 ni za kusaidia bajeti ya serikali na shilingi trilioni 2.07 ni za kugharamia mpango wa miezi 23 wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na uzinduzi daftari la wapiga kura sasa kufanyika Julai 20. Uzinduzi wa daftari la wapiga kura sasa kufanyika Julai 20. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Askofu Wolfgang Pisa rais mpya Teki. Lakini TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi tuta mto Lumemo. TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi tuta mto Lumemo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, lenye linaanza habari inayosema tume huru ya uchaguzi yasogeza mbele uandikishaji wa wapiga kura. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Tume huru ya uchaguzi yasogeza mbele uandikishaji wa wapiga kura. Lakini TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi tuta la kuzuia maji mto Lumemo. Na Mbowe, wananchi wa Karatu hawapaswi kuwa masikini. Huyo ni Mbowe asema wananchi wa Karatu hawapaswi kuwa masikini. Tanzania na Guinea Bissau kufanya utafiti wa zao la korosho. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tanzania na Guinea Bissau kufanya utafiti wa zao la korosho. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa 3 ni uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza Julai 20, 2024 mkoani Kigoma. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza Julai 20, 2024 mkoani Kigoma. Lakini askofu wa jimbo la Katoliki Lindi Mhashamu Wolfgang Pisa rais mpya wa Teki. Askofu wa jimbo Katoliki Lindi Mhashamu Wolfgang Pisa rais mpya Teki. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini habari kubwa ni Tanzania na Guinea Bissau kukuza ushirikiano sekta mbalimbali. Wafanyabiashara hakuna mgomo Kariakoo. Hao ni kiongozi wa wafanyabiashara Kariakoo wakanusha kutangaza mgomo. Lakini wakandarasi wacheleweshaji miradi ya maji kutolipwa. Wakandarasi wacheleweshaji miradi ya maji kutolipwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukigeuzia nyuma kwenye kurasa za michezo na kuangazia magazeti ya michezo kwa asubuhi ya leo, tunaanza na gazeti la Mwanahabari lenyewe kwenye michezo linaanza na habari inayosema Rais Yanga atupia moja timu yake ikishinda goli 6-2 Morogoro. Huyo si mwingine ni Engineer Hersi ambaye ameshinda goli lake zuri kabisa la kideoni na timu yake kushinda goli 6-2. Lakini kimataifa, Chelsea na Bayern za muwinda Marc Guiu.
Chelsea na Bayern za muwinda Marc Guiu. Lakini Man United wawasiliana na lile kuhusu Bekdi wa Leny Yoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye michezo linatupa habari Simba yavuta mido mwingine. Ni haki ni tetesi za usajili, Simba yavuta mido mwingine. Lakini siri ya fichuka, Chama apewa mwaka Yanga. Siri ya fichuka, Chama apewa mwaka Yanga. Kigogo Zambia afunguka, Dube mambo freshi. Hizo ni tetesi za usajili, lakini Yanga wenyewe bado hajaweka hadharani. Huku ni Chama na huku ni Dube. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika Hersi Ang'ara na timu ya Job Moro. Hersi Ang'ara timu ya Jobu Morogoro. Kilimanjaro na Pwani za ng'ara riadha Umiseta. Kilimanjaro na Pwani za ng'ara riadha Umiseta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Kafu yaanika tarehe ya Afconi. Kafu yaanika tarehe ya Afconi. Lakini kwenye burudani ni Harmonize na Olomide kutumbuiza Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo, Dr. Mwinyi, serikali kuweka mazingira bora ya michezo. Dr. Mwinyi, serikali kuweka mazingira bora ya michezo. Lakini KMKM yataja kilichowafanya kushindwa kutetea ubingwa. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe, Dickson Job Kibwana Shomari wapeleka furaha Morogoro, ni kupitia tamasha lao Wape Nafasi ambalo linafanyika kila mwaka na kufuatiwa na mechi ya kirafiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Ni tamasha la Wape Nafasi. Lakini kimataifa, Wan Bissaka kutimkia Galatasaray. Wan Bissaka kutimkia Galatasaray. Lakini Chelsea ya mwania Mark Guru. Chelsea ya mwania Mark Guru. Hiyo ndio habari kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.